Polepole hana hatia, anasimama kwa ajili ya wanyonge wote, anapaza sauti kwa ujasiri, anatusanua ukweli wa nchi. Raia ni haki yake kusema ukweli. Kwa nini atekwe bila sababu? Muacheni Polepole, na yeye ni kijana wa mama watu.
Aja aise. Haya bana, Ibrahim Siafu, mtambo wa kurekebisha tabia. Tupo kuyasahihisha yaliyokosewa. Tupo kutengeneza amani na sio kuharibu amani. Kijana wetu huyo hapo. Na guarantee huyo hapo kazaliwa 2003 kwenda mbele. Na guarantee 2003 kwenda mbele. 2005, 2004 huyo ndo kazaliwa. Maanake huyu bado katika age ile akili na maarifa hana huyu bado. Aya, hiyo ni ya kwanza video. Polepole ni kijana ya watu, sijui hana hatia, ni kijana aliyejitolea kupaza sauti, sijui kuwasanua ukweli. Polepole. Mtoto huyo hapo wa kike mdogo kabisa. Sijajua kama huyu ana mama yake au ana baba yake, hata sijajua maskini anaishi maisha gani, hata sijajui maskini. Huyo hapo tayari. Haya, kilichonileta niongee sio video hii. Isikilize hiyo video yake inayokuja hapo, alafu tuje kuongea.
Watanzania mnampenda Samia, I thought ni mwanamke angetuhurumia. Wait, is she from Pemba, Unguja? Ah, she come from Kizimkazi, Zanzibar. Ah, nalia, ah, naumia. So tell me why tukisema mnatutisha, tufanye nini? Tushachoka kuogopa. Tell me why tukisema mnatuteka, tufanye nini? Tushachoka kuogopa. Polisi, I got one question for you, just one question for you. Who is asiyejulikana? Gi, gi, gi. Who the fuck of asiyejulikana? Who is asiyejulikana? Who the fuck of asiyejulikana?
I said tuongeeni chap chap, I said tuongeeni chap chap. Nadhani nimemsikia mtoto wa kike huyo. Bila shaka mtoto wa kike kwenye kumfuatilia huyo hatokei Zanzibar. Maana yake akaunti yake hiyo hapo. Yeye mwenyewe si mnamuona huyo hapo. Cha kwanza mpaka nimekuja hapa kwanza, huyu mwanamke jasiri, lakini pia ujasiri wake umeambatana na ujinga na upumbavu. Au sio? Wenzake wanaongea mambo haya ya kuongea kuhusu siasa, kumpa lawama rais wa Tanzania, mama yetu, Allah mpe nguvu amuhifadhi. Kuna watu ukimwombea dua rais wanachukia. Amsichukie. Sisi Uislamu wetu tumeambiwa tukiacha kumtii Allah na mtume wake, tumepewa nafasi za viongozi, tuwatii viongozi na tuombee dua. Sawa, msikasirike mimi kumwombea dua Rais Samia. Sawa, na ana vigezo vingi tu vya kumwombea dua. Cha kwanza ni Muislamu, kigezo namba 1. Kikitoka rais Muislamu, halafu la pili ndo Mzanzibari mwenzangu, nitafanyaje? Kwa hiyo msichukie. Habari ni kwamba huyu mwanamke ni mjinga. Sawa, haogopi, jasiri, lakini huyu mwanamke ni mpumbavu. Sawa, ameshindwa kuelewa ya kwamba nyakati hizi anazoongea haya kuna watu washapata matatizo makubwa kwa sababu ya midomo yao. Lakini leo hii mtoto wa kike huyu anajifanya jasiri, eti anaimba mambo haya, yani anaongea hichi mlichokisikia, halafu maskini kwenye hii akaunti anayoitumia kajiweka wazi kabisa. Wenzao wanaongea wanajificha, basi pia wanatafutwa na wanapatikana. Yeye kajificha hapo, sijui hata kajifichaje. Yeye kajificha pua sijui na mdomo, halafu akaja akajisahau kwenye akaunti yake akajiweka wazi wote, hajajificha hata kidogo. Sasa huyu si anaitafutia shida familia yake. Haya, Watanzania sijui mnampenda Samia. Sasa wewe unataka nini? Tarehe 29 siku ya uchaguzi ndio itajulikana wanaompenda Samia na wasiompenda Samia. Kuna haja gani huyu akuja mitandaoni akafanya ujinga huku kujitafutia shida huyu, kumtafutia tabu mama yake huyu na baba yake? Haya, mzazi wa huyu mtoto sasa hivi anafanya haya, mwanawe anamwacha, hamwambii chochote. Akija akachukuliwa na watu wanaowataja wasiojulikana, mama yake anaanza kulialia mitandaoni, anaanza kutia huruma. Kumbe huyu mtoto wake hapa hajamkanya. Sasa huyu mtoto wa kike anaonekana bado mdogo kimaarifa, hana akili huyu, kwa sababu haiwezekani awe anafanya upumbavu huu halafu anajionyesha wazi, akaunti iko wazi, picha nyingine anajiachia, ndo kama mnavyomuona. Sasa huyu anajitafutia shida huyu, akili hana huyu. Haya, anawambia nyimbo yake ikaendelea, sio akasema tukisema mnatutisha, sio tushachoka kuogopa. Huyu ana ujasiri gani? Eti tukisema mnatutisha tushachoka kuogopa. Kwa hiyo huyu anawaambia watu wasiojulikana kwamba haogopi. Hivi mkimuona huyu mwanamke haogopi kweli huyu? Ana mwili gani huyu wa kuweza kuwa control watu wasiojulikana?
Akaendelea tena kusema tukisema mnatuteka. Haya, tukisema mnatuteka. Na mwisho akisema polisi who is wasiojulikana. Yaani huyu anawauliza polisi wasiojulikana. Huyu alikuenda vituo vya polisi akaulize, sio hapa. Huyu alikuwa atafute kituo cha polisi akawaambie wasiojulikana ndio yupi? Si ndio uchochezi wenyewe huwa anaofanya huyu? Tunamuonea huruma huyu mtoto mdogo, apambane maisha yake, awasaidie wazazi wake. Na huyu hana mwanaume, ndo maana manake angekuwa na mwanaume mstaarabu huyu asingefanya upumbavu, lakini anaonekana wazi huyu ni mtoto mdogo bado hajazaa, na pia ule ubwabu wa shingo haujamtoka. Nyie mnomjua mfahamisheni huyu, akaunti yake kaiweka wazi, kajiweka sura yake wazi, ndo huyo hapo mnamuona. Sasa wasiojulikana wakimchukua huyu amemuonea. Yeye kwa njia moja au nyingine hasababishi uchochezi huyu? Kama yeye hampendi Rais Samia, si asubiri tarehe 29 akapige kura, kazi imalize, akatie rongi tu, si ndo hampendi? Na wanompenda Rais Samia watakwenda kutia tiki, kazi imeisha. Sasa huyu kwa staili hii manake itaenda mpaka atakuja kusema tuandamane huyu, watu akafanye fujo. Mtoto mdogo huyu jamani wazee, hebu mshaurini huyu. Haya bana, tumemaliza kwa huyu mtoto. Mama mtu wa huyu mtoto, mkanye mwanao. Mwambie mwanao anatengeneza vitu vya uchochezi mtandaoni vinavyohusiana na serikali, halafu akaunti yake iko wazi, na yeye mwenyewe kuna video nyingine kajisahau, mtoto wako kaweka sura wazi, utakuja kulia mama mtu wa mtoto huyu hapa. Tumemalizana naye kwa sababu mtoto anaonekana akili hana. Aisee wazee, mwambieni Recho Dangwa na ujumbe wake na video yake ndio hiyo hapo, ila sijaiachia bado, nitaiachia siku 2 au 3 mbele. Mwambieni Recho Dangwa apitie akaunti yangu kabisa, ili nikija nikiongea naye ajue anaongea na mtu wa aina gani. Nimemaliza hapo.